Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Afisa wa polisi mwenye yuko upande wa Haiti kuleta amani ameweza kuaga dunia baada ya kushambuliwa na kikosi cha magenge ya Haiti ambayo walikuwa wanapigana nayo. Mark my words, from the first time I was against this peace process, peace mission in Haiti. Nilikuwa nimekataa kabisa maafisa wa polisi wetu wa Kenya wasitoka hapa nchini. Ila Rais Ruto kwa sababu alikuwa ameahidiwa pesa na Joe Biden, akasema kwamba lazima Kenya iweze kuelekea Haiti ikaleta amani. Huyu Mkenya afisa wa polisi mwenye ameweza kuaga dunia ni wa pili chini ya miezi miwili baada ya mwenzake kuuawa mwezi wa pili. Cha kushangaza, huyu afisa mwenye aliweza kuuawa sasa siku ya Jumanne tarehe 25 Machi mwaka 2025, magenge yale baada ya kuweza kumuua walitoroka na mwili wake hadi sasa hivi haujaweza kupatikana. Kwenye kanda ambayo siwezi nikaicheza hapa. Number 1, YouTube itaondoa hii video hapa. Number 2, ethics za mass media haziniruhusu niweze kuweka hiyo kanda hapa. Polisi huyu alipigwa risasi hapa, hichi kidevu chote kikatoka, kikatoboka, risasi ikatokea hapa juu. Na cha kushangaza, magenge haya yanapiga mtu ambaye ameaga dunia slap kwenye kanda ambayo niko nayo. Nimeona hiyo kanda ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Wanatwanga mtu mwenye ameaga dunia slaps, wakisema kwamba hatutaki Kenya Haiti. Wao magenge yale yanasema kwamba hawataki maafisa wa polisi upande wa Haiti. They are even slapping a dead person from their custody, mahala ambapo wameweza kuficha ule mwili. Siwezi nikaweka hiyo kanda hapa kwa sababu familia maybe haitaweza kutaka mpendwa wao aweze kuonyeshanwa kupitia yale mateso ambayo aliweza kuyapitia. So ladies and gentlemen, tunaambiwa kwamba huyu afisa wa polisi aliweza kuaga dunia kipindi ambapo walikuwa wanashambuliana na magenge haya. Afisa huyu wa polisi mwenye jina lake bado halijaweza kutambulika, ila siwezi nikachapisha picha yake ambayo inaonyesha uso. Inasemekana alikuwa kwenye operesheni ama walikuwa kwenye operesheni eneo ambalo linaitwa Artibonite region, which is located 92 kilometers north of Haiti capital. Kipindi hichi kisa kibaya kiliweza kutokea ambacho huyu afisa aliweza kuuawa na yale magenge yakatoroka na mwili wake. Magari matatu ambayo hayawezi yakapitisha risasi, 3 armored vehicles belonging to the peacekeepers, yaliweza kuchomwa, yaliwekwa moto. Yale magari ambayo hao maafisa wa polisi walikuwa wanatumia wa Kenya yalichomwa, magenge mengine yakitoroka na mwili wa yule Mkenya. Habari hizi zimeweza kuhakikishwa Na msemaji wa maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti mwenye anaitwa Jack Ombaka, mwenye ameweza kusema kwamba kitu ambacho kiliweza kusababisha mpaka huyu afisa wa polisi akaaga dunia, kipindi ambapo walikuwa kwenye operesheni, mvua inanyesha pale Haiti, magari yao yaliweza kukwama, it was stuck. Na nielewa, ikabidi maafisa wa polisi washuke. Kipindi ambapo lile gari liliweza kukwama, hatimaye gurudumu likapasuka, ikabidi wale maafisa wa polisi washuke waende kubadilisha gurudumu. Katika harakati ya kubadilisha gurudumu, magenge yale yakawavamia na kuwafiatulia risasi. Hivyo kuna maafisa wa polisi ambao wengine waliachwa na majeraha kwa sababu gari tatu ziliweza kuchomwa. Kumaanisha kipindi ambapo hizi gari tatu ziliweza kuchomwa, kuna wenye walikuwa pale, si ndio? Walikuwa pale ndani. It's either walitoka kwa gari wakaanza kukimbia wakifiatuliana risasi. Kuna wenye waliweza kutoroka na majeraha. Kuna maafisa wa polisi ambao waliweza kuachwa na majeraha. Na nielewe wapenzi watazamaji, mpaka sasa hivi mwili wa huyo polisi haujaweza kupatikana. Nimekueleza hichi kisa kimeweza kutokea siku chache tu baada ya afisa wa polisi mwingine mwenye alikuwa na umri wa miaka 26, rika yangu, kuaga dunia upande wa Haiti baada ya kupigwa risasi. Huyo afisa wa polisi aliweza kupigwa risasi mnamo tarehe 24 Februari mwaka 2025. So kipindi ambapo huyo afisa wa polisi ameweza kuuawa, wapenzi watazamaji, inasemekana kwamba kituo ama kikosi cha polisi katika taifa letu la Kenya kinaitwa National Police Service, kimeweza kutoa ripoti kuhusiana na huyo afisa wetu wa polisi mwenye aliweza kuuawa upande wa Haiti na mwili wake ukafichwa. Ripoti hizo zikasema hivi jinsi ambavyo unaona hapo: Office of the Inspector General, National Police Service, missing Kenyan police officer in Haiti. Wakasema National Police Service has been notified that a Kenyan police officer serving under the Kenya-led Multinational Security Support Mission in Haiti is missing. The officer was reportedly missing while on duty on 25th March 2025, following an ambush incident along the main supply route in Port Sonde area and Bonite Department. The Multinational Security Support Mission, in collaboration with the Haitian National Police, is actively conducting a search and a rescue operation to locate the missing officer. We commend the national police officers in Haiti who remain committed to fulfilling the mandate of the Multinational Security Support Mission. Ladies and gentlemen, kulingana na video ambayo inasambaa online, ukitaka unaweza ukanitext WhatsApp nikuonyeshe. Yule afisa wa polisi ameuawa, amefariki. Ule mwili wa ule afisa wa polisi magenge ndio yako nao, wanamchapa slaps, wakiunda video wakiweka online. Kitu ambacho yale magenge yanahitaji ni maafisa wetu wa polisi ambao wako Haiti wahame wakuje nchini Kenya. Hii mission ambayo President Ruto aliweza kuipeleka Haiti, number one, ilianza na challenges pale ambapo polisi hawakuwa wanalipwa. Sasa hivi polisi wameanza kuuawa. Imagine Haiti, kabla Kenya polisi hawajaenda pale, magenge yalikuwa amesema kwamba wapo tayari kufanya mashauriano na serikali, yani dialogue, ili waweze kuacha vita. Lakini Kenya ikasema kwamba Haiti has no space for criminals. President akasema hivyo. President Ruto akasema hivyo. Haiti has no space for criminals. Ona sasa wameuawa. Why can't President Ruto return our police officers to Kenya? Because Hawa watu ambao ni magenge wa Haiti wametukataa. Wanasema kwamba hawataki polisi wa Kenya upande wa Haiti. They want dialogue. Just imagine katika taifa letu la Kenya we are facing insecurity challenges. Lakini President Ruto amewapeleka maafisa wa polisi Haiti wanaaga dunia. Hao maafisa wa polisi wangekuwa wanatusaidia tuweze kurejesha amani katika upande wa northern part of Kenya, mahala ambapo kila siku lazima magenge ya Al-Shabaab yaweze kufanya uhalifu. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video, ila muweze kunisamehe, siwezi nikawaonyesha hiyo video. Number 1, ethics and the rules za mass media haziruhusu niweze kuonyeshana mtu ambaye ameaga dunia. Hayo ndio tuliweza kufundishwa shuleni. Number 2, familia inaweza ikanishtaki, the family can sue me kwa kuweza kuonyeshana mpendo wao akiwa anapitishiwa mateso. Number 3, YouTube does not allow blood. See you in the next video.